Vipi? Una nini? Eh?
Blaza, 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 hatupo naye tena blaza, hatupo naye tena.
Tunaye nani?
Juzi tu tulikuwa naye hapa sisi, tunafanyeje sasa hivi? Wake zetu wakienda sokoni inakuwaje?
Nani sasa hapa?
Ilikuwa tatizo buchani, ukifika buchani.
Nani sasa tuko naye?
Mungu huyu, hatupo naye tena, tulikuwa naye juzi tu, mambo yalikuwa safi. Sasa hivi mifuko kaka, mifuko laini hatupo tena na mifuko laini, tulikuwa nayo juzi mifuko laini, sasa hivi.
Mifuko? Nikajua unalia kitu cha maana, kumbe mifuko laini. Nikajua kuna msiba, mtu kafa nini. Wewe unalilia mifuko. Acha iende. Mifuko sasa hivi hatuhitaji tena, tunatakiwa tubadilike, twende na wakati. Mimi nimefurahi sana waziri wa mazingira kufanya mambo kama hayo. Ilikuwa tuchafulia mazingira tu. Yaani kufikia hapa hali ndio inahitajika kuwa hivi. Tusitake tena kufanya hichi kumtafuta mchawi. Mazingira yanatakiwa yawe masafi. Uone sasa hivi tunafagia hivi, tunafagia vizuri tu. Wala ukumbani tena na virashu vya mifuko laini. Safi. Wewe unacholia ni hicho bwana. Badilika babu. Uko kizamani na wewe bwana. Mimi nimefurahi kweli serikali kufanya mazingira yawe hivi. Kwa sababu kila mtu sasa hivi anatakiwa akitembea asiokote vikaratasi vya ajabu ajabu, vimifuko vilikuwa vimezidi bwana. Asante kweli January Makamba, mimi namsifia bwana.